Suleshy Technology, nataka niwaelekeze leo jinsi ya kutoa password kwenye itel 15 1581, itel ambayo ni 15 50, no, 5081 ambayo ni ya China. Hii itel ukiwasha inaleta password hapo. So nataka nikuonyeshe jinsi ya kutoa, ambapo hapa utafanya bila kutumia Miracle Sanda. Utatumia nini ambacho itabidi utumie hapa? Nitakuelekeza step kwa step. Cha kwanza utaingia kwenye PC. Ukishaingia kwenye PC ndafungua PDT. Hii inaitwa platform detector, ambayo ndafungua hii ili nielewe hii simu inataka programu gani kwa ajili ya kuflashia. Kwa hiyo nitachukua simu yangu, nitaipachika, then nitaingia kwenye U-disk. Ikishaingia kwenye U-disk itaniletea pale kwamba simu yangu inahitaji SPD ili ifanye kazi yoyote, kuwekea faili, kufanya nini, inahitaji SPD. So moja kwa moja nitaingia kwenye faili ya simu yangu. Nope. Nitaingia kwenye, nitachukua SPD, ndaifungua. Nikishafungua ndaingia sehemu ya setting pale. Nikishaingia sehemu ya setting nitakuwa nimedownload faili kwa ajili ya kuflashia ambayo ni hiyo ya itel 5081. Okay, hapa ndachomoa, then ndatoa betri, alafu tarudishia. Okay, usiwashe. Nikisharudishia betri, mimi nda open, nda click, then nda open hii faili, alafu ndaingia kwenye alama ya ku download ambayo inasema start downloading, then ndaminya download. Kisha minya download, ndachomeka USB, ndabonyeza hiyo button ambayo ni boot key, then ndaweka hapo. Okay, ukiona pale itakwambia in progress, then taendelea kuweka file hapo. Huku nimeendelea kushikilia, sitaachia. Kama unavyoona hapo ya hapo, ukiwa na itel 5081, itel ya button. Okay, taratibu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment Suleshy Technology. Hapa unavyozidi kuangalia video zetu ndo unavyoendelea kujifunza vitu vingi. Okay, tunaendelea, bado inaonyesha on progress, so naingia taratibu.
Pia usisahau kuwasiliana na sisi pale ambapo unahisi kuna shida yoyote ambao unakuwa umeiface. Okay, past hapo tunakuwa tumemaliza. Tutachomoa USB, then tutatoa betri alafu utairudisha, then tutawasha simu yetu. English, okay, then cancel. Okay, simu yetu imefunguka. Hapo tunakuwa tumeshamaliza, utaweza kuitumia vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Suleshy Technology. Asante.